Bismillahir Rahmanir Rahim.
Rahmani Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Wa amma khawfuhu min rabbih wa ta'atuhu lahu, ama hofu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Mola wake
Wa amma khawfuhu rabbihi wa ta'atuhu lahu, ama hofu sallallahu alaihi wasallam kwa Mola wake
na taa yake Mtume kumtii Mola wake, wa shiddatu ibadatihi, na juhudi yake kubwa sana katika kufanya ibada.
na taa yake kumtii Mola wake, shiddatu ibadatihi, na juhudi yake kubwa sana katika kufanya ibada.
Faala qadri ilmihi birabbihi, ilikuwa kwa kiasi anavyomjua Mola wake, hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Ala qadri ilmihi bi rabbih, ilikuwa kiasi anavyomjua Mola wake, hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Yani kadri mtu anavyomjua Allah vizuri ndivyo anavyomcha zaidi.
Yani kadri anavyomjua Allah vizuri ndivyo anavyomcha zaidi.
Kadri ya mtu
Kadri ya mtu
anavyomjua Mwenyezi Mungu ndio uchaji wake unakuwa mkubwa zaidi, anamnyenyekea zaidi na anazidisha ibada zaidi.
anavyomjua Mwenyezi Mungu ndio uchaji wake unakuwa mkubwa zaidi, anamnyenyekea zaidi na anazidisha ibada zaidi.
Ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa bora zaidi katika ibada kuliko mtu mwingine wowote yule.
Ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa bora zaidi katika ibada kuliko mtu mwingine wowote yule.
Hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume.
Hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume.
Sawa.
Sawa.
Walidhalika qala, na kwa ajili hii ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, lau taalamuna ma a'lamu
Qala, na kwa ajili hii alaihi wa alihi wasallam akasema, ma alamu
la dhahiktum qalilan wa la bakaitum kathira, kwa kweli nyinyi mngekuwa mnajua yale ninayoyafahamu mimi,
la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, kweli yale ninayofahamu mimi
mungecheka kidogo sana na mungelia sana.
mungecheka kidogo sana, mungelia sana.
Inni ara ma la tarauna wa asma'u ma la tasma'una, mimi naona msiyoyaona na mimi nasikia msiyoyasikia.
Ma la tasmauna, mimi naona msiyoyaona na mimi nasikia msiyoyasikia.
Attati
Attati
sawatat as-sama,
sawatat as-sama,
mbingu zimetoa mlio
mbingu zimetoa mlio
na zinastahiki kufanya hivyo.
zinastahiki kufanya hivyo.
Wa huqqa laha an ta'itta, zinastahiki zifanye hivyo.
Laha an ta'ita, zinastahiki zifanye hivyo.
Ma fiha mawdi'a arba'i asabi'a, hakuna ndani ya mbingu sehemu yenye ukubwa wenyewe ule mdogo sana wa kiasi cha vidole vinne, isipokuwa illa wa malakun, isipokuwa ukubwa huo kati ya hapo na hapo isipokuwa kuna malaika wadhi'un jabahatahu sajidan lillah, wameweka bapa lao la uso chini wakimsujudia Mwenyezi Mungu.
Ma fiha mawdia arba'i asabi'a, hakuna ndani ya mbingu sehemu yenye ukubwa ule mdogo sana kiasi cha vidole vinne, isipokuwa illa wa malakun, isipokuwa ukubwa huo ya hapo na hapo kuna malaika wadhi'un jabahatahu sajidan lillah, baba lao la msujudia Mwenyezi Mungu.
Yaani upana huu huko mbinguni, upana huu
Yaani upana huu mbinguni, upana huu
hapa mpaka hapa, basi hapa pana malaika na hapa pana malaika wote, yani kwa umbali ni huu, maana yake wamebanana, wameshonana malaika namna wanavyofanya juhudi za kumwabudu Mwenyezi Mungu.
hapa mpaka hapa, basi hapa pana malaika na hapa pana malaika umbali ni maana wamebanana, wameshonana malaika namna wanavyofanya juhudi za kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Lau taalamuna ma alamu, wallahi lau taalamuna ma alamu, lau ninyi mngekuwa mnajua, anaapa Mtume, mngekuwa mnajua yale ninayojua, la dhahiktum qalilan wa la bakaitum kathira, mngelia sana, wala mngecheka kidogo, mngelia sana.
Ma alamu, ma alamu, mngekuwa mnajua, anaapa yale ninayojua, la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, mngelia sana, mngecheka kidogo, mngelia sana.
Wama taladhadhtum binnisai ala alfurushi, na wala msingejistarehesha na wanawake juu ya vitanda.
Wama taladhtum nisai ala furushi, na wala msingejistarehesha na wanawake juu ya vitanda.
Wala kharajtum ila suadati tajrauna ila Allah taala, na mngetoka kwenda sehemu za juu mkimlilia Allah.
Wala kharajtum ila suadati tajrauna ila Allah taala, na mngetoka kwenda sehemu za juu mkimlilia Allah.
Lawadidtu anni shajaratun tu'dadu, ningependa lau niwe mti unaokatwa.
Law anni shajaratun tu'dadu, ningependa lau niwe mti unaokatwa.
Wakana sallallahu alayhi wasallam yusalli hatta tarima qadamahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali mpaka inavimba nyayo zake.
Sallallahu alaihi wasallam yusalli hatta tarima qadamahu, sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali mpaka inavimba nyayo zake.
Faqila lahu, akaambiwa Bwana Mtume,
Qila lahu, akaambiwa Bwana Mtume,
atakallafu hadha, unajitaabisha hivi ili ya kazi gani wewe?
atakallafu hadha, unajitaabisha hivi kazi gani wewe?
Waqad ghafara Allahu laka, Mungu kasha kusamehe wewe kwa hakika kabisa, ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, makosa yako uliyotanguliza na yajayo ushasamehewa.
Ghafara Allahu laka, Mungu kusamehe wewe kwa hakika kabisa, taqaddama min dhanbika wa ma makosa yako uliyotanguliza na yajayo ushasamehewa.
Nini unajitaabisha wewe?
Wewe tunaelewana?
Tunaelewana? Lakini qala afala akuna abdan shakura, pamoja na kusamehewa madhambi siwi mja wa kumshukuru Mungu kwa kunipa neema kama hii?
Lakini qala afala akuna abdan shakura, pamoja na madhambi si mja wa neema kama hii.
Sawa sawa. Lakini waqalat Aisha, mama Aisha anasema kana amalu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dimatan, yalikuwa matendo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ya daima.
Sawa sawa. Lakini mama Aisha anasema kana amalu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dimatan, matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ya daima.
Wa ayyukum yutiqu ma kana yutiqu,
Wa ayyukum yutiqu ma kana yutiqu,
Ni nani miongoni mwenu anaweza yale aliyokuwa yanaweza yeye?
Nani anaweza yale aliyokuwa anaweza yeye?
Waqalat, amesema mama Aisha, kana yasumu hatta naqula, alikuwa anafunga Mtume mpaka tunasema huyu la yuftiru, sijui kama atafika wakati wa kufuturu.
Waqalat, amesema Aisha, kana yasumu hatta naqula, alikuwa anafunga Mtume sema huyu la kama atafika wakati kufuturu,
Wayuftiru hatta naqula la yasum, anafuturu mpaka tunasema atafunga wale huyo.
naqula la yasum, anafuturu mpaka tunasema atafunga wale huyo.
Waqala Auf ibn Malik, anasema Auf ibn Malik, kuntu maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa na Mtume
Auf ibn Malik, anasema Auf ibn Malik, kuntu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam
lailatan fasta, usiku akaamka Mtume akapiga mswaki, thumma tawadda, akatawadha, thumma qama yusalli, kisha simama na sali.
lailatan fasta, usiku Mtume akapiga mswaki, thumma tawadda, thumma qama yusalli, akasimama kuntu ma'ahu, akasimama naye, fastaftaha al-Baqara, bwana akaanza kuzungumza baada ya alhamd surat al-Baqara, tafuna nuni tu.
Faqumtu ma'ahu, nikasimama naye. Fastaftaha al-Baqara, bwana akaanza kuikungunta baada ya alhamdu surat al-Baqara, anaitafuna nuni tu. Fala yamurru bi ayatin rahma, hasomi anakuipita aya ya rehma iliyoelezea rehma za Mwenyezi Mungu, illa waqafa fasal, anasimama kwenye aya hiyo kwanza aombe hizo rehma za Mungu.
La ayatin rahma, hasomi iliyoelezea rehma illa waqafa fasal, kwenye aya hiyo kwanza aombe hizo rehma za Mungu.
Wala yamurru bi ayati adhabin illa waqafa fata'awadha, hasomi aya ya adhabu akaipita isipokuwa anasimama kwenye aya hiyo alafu anamuomba Mwenyezi Mungu amkinge na adhabu hizo.
Ayati adhabin illa waqafa fata'awadha, hasomi aya ya adhabu akaipita, anasimama kwenye aya hiyo alafu anaomba Mwenyezi Mungu amkinge na adhabu hizo.
Thumma rakaa, kisha anarukuu.
Thumma rakaa, kisha anarukuu, famakatha biqadri qiyamihi, anabaki hapo kiasi cha kile kinafanana na kile kisimamo chake.
Famakatha biqadri qiyamihi, anabaki hapo kiasi cha kile inafanana na kile kisimamo chake. Thumma yaqulu subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama, ametukuka ametakasika mwenye nguvu na ufalme mkubwa na mkuu na mwenye kibri na utukufu.
Thumma yaqulu subhana dhil jabaruti wal malakuti wal azama, ametakasika mwenye nguvu ufalme mkubwa na mkuu na mwenye kibri na utukufu.
Thumma sajada, kisha akasijidi.
Sajada, kisha akasijidi.
Waqala mithla dhalika, anasema anafanya hivi kama kwenye rukuu.
Kadhalika anasema anafanya kama kwenye rukuu.
Thumma qaraa Ala Imran, kisha akitoka hapo anaitandika surati Ala Imran.
Ala Imran, kutoka hapo anaitandika Ala Imran.
Swala za usiku hizi sio swala za yeye mwenyewe.
Sio sahaba asogelea hapo.
Huyu sahaba alitumwa asogelee hapo. Thumma suratan suratan, kisha anasoma sura baada ya sura, yafalu mithla dhalika, anafanya kama.
Thumma sura yafalu dhalika, anafanya.
Waqala ba'dhum ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yusalli wa lijawfihi azizun ka azizil marjali.
Jawfihi aziz marjali, yani mwendee Mtume anaswali na tumboni kwake kulikuwa na sauti ya kulia kama sauti ya sufuria.
Nilimwendea Mtume huko anaswali na tumboni kwake kulikuwa na sauti ya kulia kama sauti ya sufuria hivi. Wa fi wasfi Ibn Abi Hala, katika kuelezea Ibn Abi Hala kumwelezea Mtume akasema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume mutawasil al-ahzan, alikuwa na huzuni za kuendelea, daimul fikra, na fikra za daima, laysat lahu rahatun, hakuwa na mapumziko.
Wasfi Ibn Abi Hala, katika kuelezea Ibn Abi Hala kumwelezea Mtume akasema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume mutawasil al-ahzan, alikuwa na huzuni kuendelea, daimu al-fikra, na fikra za daima, laysa lahu rahatu, hakuwa na mapumziko.
Wa ana Ali radhiyallahu anhu qala sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sunnati, kuhusu sunna zake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ana Ali radhiyallahu anhu qala sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sunnati, kuhusu sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Zimefanyaje hizo sunna?
Zimefanyaje hizo sunna?
Waqala, akasema almaarifatu ra'su mali, elimu ya kumjua Allah ndiyo mtaji wangu, wal aqlu aslu dini, na akili ndiyo msingi wa dini yangu, wal hubu asasi, na mapenzi upendo ndiyo msingi wangu, washauqu markabi, na shauku ndiyo kipando changu, wa dhikrullahi anisi, na kumtaja Mungu ndiyo
Qala ra'su mali, elimu kwa Allah ndiyo mtaji wangu, wal aqlu aslu dini, na akili ndio msingi wa dini yangu, walhubu asasi, na mapenzi upendo ndio msingi wangu, shauku markabi, shauku ndio kipando changu, dhikrullahi anisi, kumtaja Mungu ndio
faraja yangu, wathiqatu kanzi, na
faraja yangu, kanzi na
kumtegemea Allah ndiyo hazina yangu, walhuznu rafiqi, na huzuni ndiyo rafiki yangu, walilmu
kumtegemea Allah ndiyo hazina yangu, huznu rafiki, huzuni ndiyo rafiki yangu, walilmu
salahi, elimu ndiyo silaha yangu, wasabru ridai, na uvumilivu ndiyo vazi langu, waridha ghanimati, na kuridhia ndiyo faida yangu, walajzu fakhri, na kujiona mimi mbele ya Allah ni mtu dhaifu ndiyo
salahi, elimu ndiyo silaha yangu, ridai, uvumilivu ndio vazi langu, waridha ghanimati, kuridhia ndio faida yangu, walajzu fakhri, na kujiona mimi mbele ya Allah ni mtu dhaifu ndio
fahari yangu, wazuhudu hirfati, na kutopenda starehe za dunia, hiyo ndiyo kazi yangu, walyaqinu quti, na yaqini ndiyo nguvu yangu, wasidqu shafii, na ukweli ndio utetezi wangu, wataatu hasbi, na taa ndiyo tosha yangu, waljihadu khuluqi, na jihadi ndiyo tabia yangu, wa qurratu aini fi salati, na kitulizo cha jicho langu kiko katika sala, wa thamaratu fuadi fi dhikrihi, na tunda la moyo wangu lipo katika kumtaja Allah, wa ghammi li ajli ummati, na huzuni yangu ni kwa ajili ya umma wangu,
fahari yangu, zuhudu hirfati, na dunia, hiyo ndiyo kazi yangu, walyaqinu quti, na yaqini ndio nguvu yangu, wasidqu shafii, na ukweli ndio utetezi wangu, wataatu hasbi, na taa ndio tosha yangu, waljihadu khuluqi, na jihadi ndio tabia yangu, qurratu aini fi salati, na cha jicho langu kiko katika sala, fuadi dhikrihi, tunda la moyo wangu lipo katika Allah, li ajli ummati, na huzuni yangu kwa ajili ya umma wangu,
Wa shauqi ila rabbi, na shauku yangu ni kwa Mola wangu.
ila rabbi, na shauku yangu ni kwa Mola wangu.
Fajazallahu min nabiyina an ummatihi khaira, basi Allah amlipe malipo mema nabii kwa niaba ya umma wake, amlipe khairi.
Nabiyina ummatihi khaira, basi Allah amlipe malipo mema nabii kwa niaba ya umma wake, amlipe.
Wa rahimallahu abdan, Mungu amrahamu mja.
Allahu abdan, amrahamu mja taamala, ametafakari tabia hizi za tulizozieleza hapa, karima tukufu kabisa, khisal jamila,
Taamala, ametafakari fi hadhihi shamaili, katika tabia hizi za mtume tulizozieleza hapa, alkarima, tukufu kabisa, walkhisal aljamila, na sifa nzuri.
nzuri,
Fatamassaka biha, Mungu amrehemu mja huyo ambaye akashikamana na tabia hizo.
mja huyo ambaye akashikamana na
Hizi tulizosoma tabia za mtume alikuwa hivi, jilazimishe, shikamana nazo, rudia rudia hapo mpaka uelewe tabia za mtume na wewe ushikamana.
tabia za mtume alikuwa hivi, jilazimishe nazo, rudia rudia hapo mpaka uelewe tabia za mtume na wewe ushikamana.
Wattaba Rasulullah, akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi liyahuza shafaatahu yawm alfaz'i alakbar, ili apate shafaa ya mtume siku ya Kiyama, siku ya fazaa kubwa.
Rasulullah, akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shafaatahu yawm al-faz'i al-akbar, ili apate shafaa ya mtume siku ya Kiyama, ya fadhaa kubwa.
Wayarda Allahu anhu, na Allah amridhie.
Allah amridhie.
Fanasaluka Allahumma, e Mwenyezi Mungu tunakuomba tawfika, kutuwezesha lima fihi alkhair, kwenye yale yote ambayo ndani yake na khairi, bimannika wa karamika ya arhamar rahimin, kwa wema wako na ukarimu wako e mwenye huruma na mwenye kurehemu.
Allahumma, e Mwenyezi Mungu tunakuomba tawfika, tuwezeshe lima fihi alkhair, yale yote ambayo ndani yake na khairi, bimannika wa karamika ya arhamar rahimin, kwa wema wako na ukarimu wako e mwenye huruma na mwenye kurehemu.
Wallahu a'la wa alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Wallahu a'la wa a'lam, sallallahu ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin.